Umelight up place.
Ah, setup ajabu.
Si ndio?
Setup ilikuwa isha light up mzee.
Ehe. Kazi ya Wachira Robert Karanja na Mudi, mambo yao.
Noma sana. Kuna mtu anaitwa Mudi.
Kuna mtu anaitwa Mudi.
Ja mtaani Mudi ni mambo mengine.
Oh.
Mudi. Mudi ni mambo mengine mzee.
Acha tusifafanue.
Sawa.
Tuachie hapo. Karibu sana. It's so good yani umekuja hapa hivi live.
Shukran sana.
It's good yani as we are approaching mafans wako kwa pale Kinabari, tutakuwa nao baadaye.
Yes. Noma sana, noma sana. Big up, big up jamaa, big up.
Tukifanya wacha nikuambie ama nikuulize rather.
Yes.
The new song Panda Shuka.
Yes. Panda shuka.
First of all, yani ni kama una punch alafu ukatoa gloves kidogo ukasema wacha fanya hivi, wacha niwaambie vile hiki tuenda.
Yes. Yes. Yes.
Let's get a little bit real.
Yes.
Umeongea juu different topics hapo hivyo.
Yes.
Umeongea about mental health.
Yes.
Yes, about madre, about wasanii vile wana behave, vile unadhani leo uko na mafans nini nini, kisha wanaku jamaa alikuwa anatembea pale kidogo kidogo na wale mbekse wanamwacha.
Yes. Yes. Alafu wanakutoka. Ndio wawili mbekse wana step.
Sio mimi nini ilikuwa na what was the reason you delve into those particular topics?
Yeah. Okay, the main reason kwanza ni nimekuwa naona kwa Twitter sana story ya mental health. Every time naingia Twitter naona wase wanabonga story ya mental health. So ni kitu ilikuwa tu kwa mind yangu. So vile hii corona ilianza sasa ndio ika bring everything to light.
To light.
Ndio nikasema yani lazima niandike song kwa sababu napata kwa DM yangu kila saa wase, nimepoteza job, sina chapaa, leo utalala njaa. Mtu mpaka mtu anakutisha so nitumie hata so moja, so mbili, hata nibuy hata mayai nini.
So mbili, Yeah.
So hiyo ndio kitu ili spark the whole song. So nikasema yani life, nikasema wacha niandike hii song design moja anyone akisikia hata kama na go through noma atajua si yeye peke yake.
Yeah.
Wasee wengi wamepoteza job na hiyo ni ukweli.
Yes. Yes.
Wasee wengi mamanzi wao wamewatoka kwa sababu ya chapaa, hiyo ni ukweli. Wasee wengi wanataka commit suicide, yani hiyo ni ukweli. Unaona story ya drugs. Alafu sasa kutop it all off, nikasema wasanii wangu sasa, hawa wasanii wana come through, wanakuja machipukizi.
Yes. Yes.
Nikasema lazima pia niongee nao manze, kwa sababu sisi tukianza, mimi na Clemo tuliambiwa invest in your talent, tuliambiwa hiyo kitu sana.
Yes.
So mimi nikasema sasa hii point nimefika, it's only right pia nikiambia wasanii wenzangu invest, hata kama unapiga mashow nini, chapa zinakuja, eka do kidogo, nunua mic, eka do kidogo, nunua keyboard, eka do kidogo, make studio. Yani hiyo ndio ilikuwa the whole.
Juu umekaa, imekuwa over about 20 years sasa hivi.
Yes.
And so is this like, ulikuwa unatupaintia like the reality ya kwa artists, is this vitu umeona wewe mwenyewe without of course mentioning names, vitu ume experience?
Yes. Yes, yes, yes. Definitely, yes.
Yeah.
Nimeona wasanii wakikuja wakienda. We imagine 20 years. Wasanii wengi wamekaa 1 year, 2 years. Wasanii walikuwa bigi, sahii hawako kabisa. Nimeona wote. So ni kitu ilikuwa yani ilikuwa inatoka straight from the heart. Yani ni important. Pia nikiambia wasee, pia mimi najiambia bado.
Yes.
As much as nimekuwa hapa, pia mimi nikaa najikumbusha wewe. Pia mimi si need pia kustop kurusha chapa back to my talent. Yes.
Na even as umefanya hivyo ukachoose this time round kwenda the animation way.
Yes. Yes.
But before that ndio umesema, now somebody would then ask, okay, sawa, wewe how come 20 years later unaweza come hapa hivi na uimbe na wase, yani wase wamekuja hapa wax, lakini imebidi wasuspend kila kitu waanze kuinua mkono. So what is it that thing that imekufanya umestay relevant these 20 years over above?
Yes.
Of course kuna mental health, because apart from kukua tu sawa, pia mentally lazima ukuwe sawa.
Yes. Yes.
Kuna ma challenges mingi sana, yeah.
Kweli. Mimi naweza sema team, ile team niko nao, niko na wasee kwa ofisi wale wananiita Paul.
Okay. Hawajui jua.
Hawajui. So nikifanya blunder ananiambia wewe ni aje, wacha.
Paul ni aje?
So niko na watu karibu wale wanani keep sane. Alafu pia mimi at the same time nikiona wanafanya blunder pia mimi nawaambia. So yani tunasapotiana kabisa. Hiyo ni kitu moja Imeni keep going this far. Familia vile walikam, wife alikam through, so sasa ni pressure sasa, ngoma next wewe, ngoma ya club tunaitaka, unajua. So pia wife ameni keep brain healthy kabisa. Watoi wangu sasa nikiwaona, yani nafanya everything nikiwafikiria, unajua. But all in all, ukiwa na support system fiti, familia, alafu penda tu job yako.
Yes.
Yani just fall in love na job yako, ifanye to the best of your ability na everything itakuwa sawa.
Natoka poa sana. Alright, so tukiona PandaShuka, yani the video amazing tu sana yani, and all the different parts of the cities imeonyeshwa, yani iko very well done. Mbona kama kuenda a different route sasa ukisema ni animation?
Yeah. Okay. Ukiangalia past kwa career yangu, albamu yangu ya pili, Ngeli ya Genge, nilikuwa na video ilikuwa na animation, ilikuwa inaitwa Miaka song. Alafu my third album kulikuwa na video ilikuwa na animation inaitwa Najitoa. So hii ni continuation, but now hii ni level tofauti.
Different level sasa.
But nilipost kwa Twitter nikaambia wase, 'cause nilimake hii song tukimaliza, nikaanza kujiambia the best way wase wata understand hii song, hata si lazima nikuwe hapo, wase wasikie tu voice yangu, ndio hiyo point, si need kukua hapo ndio nisichukue shine ya hii song.
Yeah. Yes.
Alafu animation ina bring out sasa hiyo kitu to reality. Hii song inakuwa real, mtu anaona yenyewe, huyu msanii amedunda, ameenda mashambani kulima.
Yeah.
So hiyo
Anaenda pale bana.
so hiyo ndio ilikuwa reason ya hiyo kufanya animation.
Eish, noma. Yeah. Na ulikuwa na wasee wameifanya yani.
Yes. Yes, hao jamaa, boy moja anaitwa Kennedy, hata yuko hapa around, anaitwa Kennedy, na director Bernard Ruiru anaitwa ka Tao.
Yeah. Wapi? Njoo bana, njoo. Yeah. Moja sema huku, moja sema pale.
Yes.
Yeah, karibu sana.
Huyo anaitwa Bernard Ruiru.
Karibu sana. Ruiru. Ala
Anaitwa ka mtaa.
Yes.
ni place.
Mimi nikamwambia mimi naitwa oh.
Ni mtaa inaitwa kama mimi.
Oh, okay. We apologize.
Yeah, lazima upate hiyo kwanza.
We apologize for it.
Sasa huyo ndio director, alafu sasa mwenyewe mwenye kupika sasa kwa comp nini anaitwa Kennedy Chalo.
Yes.
Ni Kialo ama ni Chalo?
Chalo. Sasa ni
Ni Chalo.
Chalo. Ina depend umetoka side gani ya Ruiru.
Chalo. Yes. Kuna Kalo na Chalo. Ina depend,
Hey. Yeah, lazima inadepend umetoka wapi.
So tuambie yani nyinyi yani okay, wamesema iko unaona hii ni arm's length, ni social distance.
Yeah.
Yeah, it's okay.
Yeah, definitely.
We are well, we are well. Anaitwa Ivan. Yeah, so tuambie yani vile hiyo concept ya video vile of course mli meet na Joe obviously I can explain, alafu sasa the execution part of the video.
Yes, as far as the execution of the video is of concern, lazima kwanza pia uelewe ule client unafanyia ni nani.
Yes.
As you can see kwa hiyo video tunajaribu sana sana ku speak the Kenyan language, unaona? So ule client unaongea na yeye ama ule client unafanyia kazi ana relate aje na mtaa. Ukiangalia mtu kama Juacali vile umesema amekuwa kwa field for like 20 years.
Yes.
If you look for a guy who is doing Kenyan, unaona vile anaongea, vile anafanya kazi yake, the issues that he's discussing zinaongea Kenyan. I believe he's one of those guys who are speaking Kenyan. And so ile time ilifika point ati lazima hata sisi sasa tufanye hiyo video, we had to make sure that all factors considered, lazima hii kitu ikae Kenyan. Kama ni mtaa, kama ni vile, kama ni lori ya maji, kama ni vile ule msee anatembea, lazima yani ikue Kikenyan yani, unaona?
Okay. Hiyo au kuchukua jua.
Yeah,
Kwa green screen.
unacheki.
I got to hivi.
Yeah, umeona, I think you've seen in most cases, kuna watu yani ujaribu kuimitate language ya place zingine, unaona? But we feel that hata sisi as a country, it is the high time tuongee lugha yetu.
Okay.
Tunaibelieve na tunaamini iko na power na ni lazima tuifuatilie.
Yeah. Yeah. Now maybe the final question, how long did it take for process mzima? Yani mimi nijua watu najua ni moja tu kurenda. Ili take how long for everything to come through?
Ili take one month, kwa sababu
Wewe.
Niliwekea pressure nyingine ya ajabu.
alituwekea pressure.
Yeah.
Unajua pressure ilikuwa gani? Birthday yangu. Niambia nataka hii video September 12th.
Ah, yes. Yes.
Yes.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sasa tukampromise itabidi. Sasa mi nikajua sitakuwa nikilala for the next one month.
Iko sawa.
Hiyo time ilikuwa August hivi ikiishaisha.
Yeah.
Nikajua sitakuwa nikilala for the next one month, but venye hiyo ngoma pia imebonga na mimi.
Imekuwa poa. Yeah.
Ah, kaa mbaya mbaya.
Hata we uinvest. Alright, so wasa wanauliza wanaweza wapata vipi nyinyi wenyewe handle zenyu, maybe social media zenyu?
Yes.
Yes,
Kuna wase, go ahead.
ukitaka kuona the videos, the clips, unaweza enda YouTube utafute Kennedy Kielo.
Yes.
Utaona most of the works zenye zimefanywa, niko sure utazipenda, hiyo ni fact. Ukitaka kutu email unaweza tu email pia kwa animations254@gmail.com.
Animations.
Yes.
Animations
Jua animations254@gmail.
Yes. Yes.
254@gmail.com.
Wagwan wagwan.
Yeah.
Unajua actually Mastercraft, yule producer wa Nigeria, alini DM akiuliza, "Brother,
Yeah. Yes, wa Nigeria. Akasema, "Brother, where did this where did you move these people?
who these people?
Who did this? Oh?"
Who did this?"
Eh.
Nikawatumia handle zao, akawacheck. So hopefully yani
Kenyan to the world, yani.
Kenya to the world.
That's how it's supposed to be.
Yani jo mimi niliwaambia hii tu ndio beginning ya journey yao. So yani vitu big zina come through na mpaka ma interview mzee.
Yeah, sure. Yeah.
Wako hapa.
Kabisa. Niko hapa buda.
Hapo sawa. Hiyo design.
Ni mwanzo.
Okay.
Imeanza.
Hapo sawa. Alright, so tunataka sasa tufanye uperformio PandaShuka, lakini before that of course tukisimamanga nikuulize, so next, unajua hata sisi ni kama tu vile wanasema watu wanakuuliza, so next ni gani?
Next ni na ngoma imetoka tu juzi.
Yeah, next. Yeah, next ni gani?
Ah, okay. Namalizia album yangu, album ya 5 iko almost ready.
Okay. Wow.
So watu expect tu ngoma noma noma, mavideo noma. Wewe unaona umetujoin, wewe sasa wewe ni competitor.
No, mi ni brother.
We ni brother.
Mi ni ndani yake.
Wewe uko ndani.
Eh.
Job fiti by the way.
Ukikanyaga hivi kutoa mguu naingiza hapo. Pole pole naingiza hapo.
Job fiti, song fiti, noma, noma.
Yeah, asante sana. Asante sana. Yeah. Hiyo design.
Ah, hiyo design hatari, hatari.
Eh. Wacha niseme tutamwalk, tutakam together.
Tutamuo.
Hiyo sawa. So ni Juacali Genge on
Yes, Juacali Genge with a C.
with a C.
Watu wakiweka K watapata wale majamaa wetu.
Ni ile ingine tu hiyo design. But right now it's a conscious song. I urge you that as you listen to this song, you make sure you listen to the words of it, because it is truly the message that we are trying to pass across.
Yes.
So, ladies and gentlemen, and everybody who's here, here is Juacali PandaShuka.